Fei kadhalilika sana tena sana sana sana. Fei kapata manyanyaso sana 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 mpaka hapa ilipofikia sasa. Mimi kama mzazi wake nimeona bora haya mambo niweke hadharani. Na kesho ni tarehe 2, tarehe yake ya kusikilizwa kesi yake katika shirikisho la mpira la Tanzania TFF. Nalo liomba TFF huyu mtoto imtendee haki. Fei apate haki yake kama inavyostahiki haki nyingine. Fei kaishi maisha magumu sana. Fei kafika kule, leo ndo ninasema Fei kafika kula ugali kwa sukari kwa kutetea haki yake na kuficha. Kafikia muda, manake yale mateso alikuwa akiyapata na ule kudhalilika kwake alikuwa anaficha, lakini maskini mwisho wa siku akaona bora ayaweke, kwa sababu kila siku zikenda atazidi kuangamia. Kwa hiyo Fei kulilia haki yake imekuwa kwa kweli mambo mengi kadhalilika, na mengine kama mimi ni Muislamu siwezi kuyasema yote, lakini Fei kadhalilika sana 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 kama ni binadamu, na anajituma, na alikuwa anajituma kwa sababu ya ndugu zake, kwa sababu anajua hawa mimi nikisha kujituma hawa mwisho wa siku nikisha kuwasomesha wakiwa wakubwa na mimi nikikitaka watanisaidia. Fei kada haki yake, kwa sababu Fei siku zingekwenda za mbele Fei angeumia, Fei asingekuwa na thamani tena. Kwa hivyo kama familia sisi kwanza tuko pamoja na Fei kwa kumwombea kwa Mungu amsimamie hili jambo lishe kwa salama na haki yake aipate. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, sitaki kuficha. Fei hana furaha tena ya kurudi Yanga, hata kama TFF mimi ninavyotaka tu TFF iamue kihalali. Na pia katika shtaka kesho litalosoma lisome kwa Kiswahili ili Watanzania wote walifahamu. Lisome kwa Kiswahili Watanzania wote walifahamu, na mimi mwenyewe pia nitakuwepo. Tujue Fei kapita wapi, Fei kakosea wapi.
Naam bwana, hiyo ni sauti ama huyo ni mama mzazi wa Feisal Salum Fei Toto Feisal Abdallah, ambayo video hiyo ilikuwa imerekodiwa ni siku moja kabla kuelekea siku ya leo, siku ya tarehe 2, ambapo ndo siku rasmi, siku ambayo ilikuwa inasubiriwa kwa hamu kubwa kwa wapenzi wa mpira, wapenzi wa klabu ya Yanga, wapenzi wa klabu ya Simba, wapenzi wa klabu zote nchini, ama wapenzi wa Feisal Salum, na muda mwingine huenda kawa hata kwa wale ambao sio wapenzi wa Feisal Salum, ila tu ni watu ambao walikuwa wanafuatilia kesi ambayo inahusiana na mchezaji huyo ambaye ni mchezaji wa klabu ya Yanga. Anazungumzia Feisal Salum dhidi ya Young African. Hukumu ambayo ilikuwa imepita mwanzoni inasema kwamba Feisal Salum ni mali ya klabu ya Yanga, na hii imetokea mara baada ya mvutano kati ya Yanga dhidi ya Feisal Salum. Baadaye Yanga kuweza kufikisha mashtaka pale kwenye makao makuu ya TFF, na baadaye kauli kamili ikatoka hivyo kwamba Feisal ni mali ya klabu ya Yanga, na baadaye Feisal Salum akaweza kukata rufaa kwa maana kwamba hakulizishwa na maamuzi ambayo TFF ama kamati ya maadili wameweza kuyatoa. Hivyo basi leo ndo ikawa siku adhimu, siku pekee ambayo ilipangwa mahususi kwa ajili ya kuweza kurejea shauri lile ambalo Feisal Salum anasema kwamba hajalizika, na kwa maana hiyo kwamba Feisal Salum akaweza kukaa kikao yeye akiwa na jopo la mawakili wake pamoja na klabu ya Yanga wakiwa na jopo la mawakili wake. Baadaye kukaenda kukaliwa hiko kikao, tukio zima liweza kufanyika pale kwenye makao makuu ya TFF, kwa maana kwamba pale Karume, ambapo lilikuwa limehudhuriwa na watu wengi kwelikweli. Miongoni mwa watu hao ni mawakili tu ambao ndio watu pekee ambao walikuwa wanahusika katika moja na mbili ya kuweza kutoa hukumu ama shauri lile ambalo Feisal Salum alikuwa ameweza kutaka kupata review kama sio mrejeo. Na mwanasheria wa Feisal Salum alikuwa ni Fatma Karume. Yeye kwa upande wake aliona kwamba hamuongeze mwanasheria huyu kwa ajili ya moja na mbili ya kuweza kuhakikisha haki yake inapatikana. Hiyo video ilikuwa inamuonesha mwanamama ambaye ni mzazi rasmi, kwa maana kwamba mama mzazi wa Feisal Salum akiwa analalamika juu ya baadhi ya maudhi ama kadhaa ambazo zilikuwa zikimkuta mwanawe Feisal Salum akiwa kwenye klabu ya Yanga. Kama ulivyoweza kumsikia, anasema kwamba Feisal alikuwa anateswa, Feisal alikuwa analalamika, Feisal alikuwa anaumizwa, Feisal alikuwa anadiriki kufika wakati Kula ugali na sukari. Hiki kitendo cha kula ugali na sukari ndo hapa ndo chanzo ambapo kilikuwa kimetokea. Kama ulikuwa unaweza kusikia kwamba kuna ugali na sukari, ugali na sukari, lakini usifahamu kwamba wapi inatokea. Hapa ndo chanzo kamili, kwa maana kwamba Feisal Salum alikuwa anakula ugali na sukari akiwa kwenye klabu ya Yanga. Hii kauli imetokana na mama mzazi mwenyewe aliweza kuzungumza. Baada ya hapo kukawa kuna matukio mengi yanahusiana na masuala ya kula ugali na sukari, kama ulivyoweza kuona kwamba siku ya leo viongozi wa klabu ya Yanga, hapa namzungumzia afisa habari, kwa maana kwamba msemaji wa klabu ya Yanga Ally Kamwe akiwa na kina Privadinho na mashabiki wa Yanga wengi walipokuwa wamekusanyika pale maeneo ya Buguruni, waliweza kula ugali na sukari, kwa maana kwamba walikuwa wanaendeleza kile kitu ambacho mamake na Feisal Salum alikuwa amekizungumza. Anasema kwamba mama Feisal Salum alikuwa analalamika Feisal Salum anakula ugali na sukari, na wao wakaweza kula ugali na sukari ili maji kuthibitisha kwamba ugali na sukari si chakula kibaya, ni chakula kizuri ambacho kina tija na kubwa zaidi. Waliweza kusisitiza kwamba ni kitamu kweli kweli. Hizo ni kauli ambazo ziliweza kutolewa na msemaji ama afisa habari wa klabu ya Yanga. Mambo yalikwenda mbali zaidi kufikia hatua mpaka aliyekuwa msemaji wa klabu ya Yanga, wanamzungumzia Haji Sunday Manara, na yeye kuweza kuposti video clip ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba anakula ugali na sukari, na kwenye video hile alikuwa anasema kwamba engineer, kwa maana kwamba rais wa klabu ya Yanga, kwamba wewe ulikuwa unamlisha Feisal Salum ugali na sukari alafu wewe unakula biliani. Design kama alikuwa anaonyesha matani fulani hivi huku akiwa anacheka, na kwa chini akaweza kunukuu maneno ambayo alikuwa anasema kwamba mimi nacheka sana kuona kwamba watu wakiwa wanaubeza ugali na sukari wanasema kwamba ni chakula kibaya, lakini mbona mimi nimeweza kula nimekula na nimegundua kwamba ugali na sukari ni mtamu kweli kweli. Nyinyi watu ambao mnaubeza ugali na sukari ni nyinyi, ila kwa mimi nimekula na nathibitisha hilo. Hiyo ni kauli ama maneno ambayo Haji Sunday Manara alikuwa msemaji wa klabu ya Yanga ameweza kuyaambatanisha baada ya kuposti ile video clip yake ambayo ilikuwa inamuonyesha kwamba anakula ugali na sukari. Mama yake na Feisal Salum amelalamika mambo mengi kweli kweli, kama unaweza kufuatilia. Mwanzoni kabisa alikuwa anaongea kwa hisia kuonesha kwamba jinsi gani alikuwa ameumizwa juu ya mambo yote ambayo mwanawe alikuwa anafanyiwa. Wewe kama mzazi, jaribu kuchukua dakika moja kuweza kusikiliza kile kitu ambacho au yale maneno ambayo mzazi wa Feisal Salum alikuwa amelalama au amelalamika kuhusiana na yale matendo ambayo alikuwa anaweza kufanyiwa. Na kubwa zaidi, hebu tuambie kwenye comment kwa chini hapo, ongea lolote ambalo unahisi litakuwa limeendana na hiki kitu ambacho kimeweza kutokea. Mtazamo wako ni upi kuhusiana na maamuzi ambayo TFF wameyachukua, ama wewe unahisi kipi ambacho kifanyike ili mradi haki iweze kutendeka? Unahisi TFF wamekosea ama wamepatia? Tuambie kwenye comment kwa chini hapo, tuambie bwana, mimi natokea maeneo fulani na ushauri wangu ama maoni yangu kuhusiana na hiki kitu ni hiki hapa. Mwisho wa siku nikukumbushe, kama umetazama hii video alafu umesahau kusubscribe, usisahau kusubscribe. Hii ni Nyundo TV. Thanks for watching.